Wakati Yanga inaanzishwa, historia ya Yanga imeanza kuandikwa 1925, lakini Yanga wakati inaanzishwa ni 1910. Ile timu ilikuwa inaitwa Jangwani Boys, ambapo vijana wa Dar es Salaam wale wabeba mizigo ambao walikuwa wanafanya kazi bandarini walikuwa wanafika pale kwa ajili ya kufanya mazoezi. Baadaye wakaamua kuitumia Yanga kuwa kama platform ya kudai uhuru wa nchi. Sasa wakoloni wakaamua kugawanya Yanga, yani kutumia ile harakati za Yanga kudai uhuru kuweza kufifisha, unajua ile divided and rule, kwamba hii timu inazidi kuwa kubwa.
Wametoka, endelea tu mdogo wangu mpaka umalize.
Na tutaenda mpaka saa 1 hapa, kwamba hii timu ya kipindi hicho wanaitwa New Young imekuwa ni timu kubwa na vijana wengi wakawa wanakutana pale kama platform ya kutafuta uhuru. Baadaye wakoloni wakaona ya kwamba ili tufifishe hizi jitihada za Tanzania ama Tanganyika kupata uhuru ni lazima tuhakikishe tunaiua hii klabu. Wakaanzisha ile mbinu ya kawaida ambayo inaitwa divided and rule, kuwagawanya ili wawatawale. Kwa hiyo wakaigawanya ile klabu ya Yanga kutokana na mgogoro. Waliojitenga na ile klabu ya Yanga ama walioasi ndo wakaenda kuanzisha klabu ya Queens, baadaye Sunderland na baadaye ikaja kuitwa Simba. Kwa hiyo ukizungumzia kwenye jambo la uzalendo, ndo pointi yangu ilikuwa hapo, kati ya Simba na Yanga, ukiachilia mbali hata ya matokeo ya weekend hii, Yanga wamekuwa wazalendo zaidi tangu wameanzishwa, kwa sababu walianzishwa wakiwa na nia kwamba mbali na mpira kupambania uhuru wa nchi. Wakoloni walivyoona jambo linakaribia kweli, wakamtuma meya mmoja ambaye alikuwa anaitwa Muksin kwamba kaivunje ile timu, wakaanzisha chokochoko. Baadaye wale waasi waliojitenga Yanga ndo wakaenda kuanzisha timu ya Simba, wakati huo iliitwa Queens, wakaungana na timu ya Waarabu ambayo ilikuwa inaitwa Arabian Sports, na ndio maana mpaka leo Simba ina mahusiano ya karibu sana na jamii ya Waarabu, ni kwa sababu tangu nyuma ile mbinu ya divided and rule, Simba wakajigawa kutoka Yanga wakaanzisha timu inaitwa Queens ambayo ilikuwa ni muungano wa timu ya Arabian Sports na wale ambao walijitenga kutoka Yanga, baadaye ikaitwa Sunderland, alafu baadaye ikaitwa Simba. Kwa hiyo nikimalizia ni kwamba ishu ya uzalendo Yanga wako nayo tangu kitambo ukilinganisha na Simba.
Good morning. Habari za asubuhi.